Ndugu zangu, vyuo vipo vingi na muda ni mchache, nimepewa dakika zangu 10 zishamalizika, lakini tujue kwamba tumo katika ibada na tunalipa thawabu kwa ambayo kuwa tunayafanya. Mtume anasema innamal amalu binniya, kila kitu ikiwa kweli tunafanya kwa nia, Allah anatulipa. Lakini kama tunafanya kwa mchezo, tutakuwa tunafanya istikhara. Na ile kumswalia mtume ile, kila mtu anapoileta ile tumswalieni mtume, basi ailete kwa uhakika, asiilete mtu kwa istighara na kwa njia ya kejeli, hapo tutakuwa tunaharibikiwa. Ndugu zangu, wasanifu, watu wa dhikri wana maneno wanasema hivi: hawakumaliza eote wasanifu sifa za rasuli, hawakumaliza eote wasanifu sifa za rasuli. Mie naapa amini hawakumaliza wala kuhitimu sifa za rasuli. Hawakumaliza, hawakumaliza wote wasanifu sifa za rasuli, hawakumaliza. Haya haya haya, wote wasanifu sifa za rasuli. Mie naapa amini, naapa amini, hawakumaliza wala kuhitimu sifa za rasuli. Tuseme waraku warafu, ndugu zangu we, atyabu bana minan nafahati wel miskia. Basi chuma jasho lake we kama lulu kwa kuswafiwa, na harufu yake mtume ni nzuri isiyo shaka, izidi misikiwe adhifari walotamkawe, tena watu wajuao ewe musilimu we ilo mesema. Tuseme wayatakafau fi mashiatihi kaannama yanhathu we min sababin wertaka. Wallahi aliyakinama mwendo wake chumwa nabia, kati ya mwendo wewe kama kwamba anashukia, ili akitoka juu ya mlima aloingia we, tena ndiyo sifa yake ewe wamesema we ote ulama. Nimemkubali na nitamwegema, na nitamwegema. Kadi fadha maswala ala nabii Muhammad.